Kocha mbabe wa Yanga atajwa Simba. Simba inatajwa kuwepo katika hatua za mwisho kumalizana na aliyekuwa kocha mkuu wa USM Alger Benchikha kuja kuchukua nafasi ya kocha Mbrazil Robertinho. Simba wiki iliyopita ilitangaza kuachana na kocha Robertinho baada ya pande zote mbili kufikia mwafaka mzuri. Hiyo ilikuja ikiwa ni siku moja tangu Simba itoke kufungwa mabao 5-1 katika Kariakoo Derby iliyochezwa kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Mmoja mabosi wa Simba amesema kuwa wapo katika hatua za mwisho kumalizana na kocha huyo mara baada ya kufikia hatua nzuri. Bosi huyo alisema kuwa upo uwezekano mkubwa wa kocha huyo mpya kutua nchini leo Jumatatu kwa ajili ya kusaini mkataba sambamba na kutambulishwa. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa kocha huyo kusaini mkataba miaka 2 ya kuifundisha timu hiyo. Na nukuu maneno yao, upo uwezekano mkubwa kocha wetu mpya kutua leo kuja kumalizana na viongozi wetu mara baada ya kufikia mwafaka mzuri, na atakuja kusaini mkataba miaka 2 ya kuifundisha timu yetu ya Simba baada ya kufikia mwafaka mzuri. Tunaamini viongozi wetu watafikia mwafaka mzuri baada ya kocha wetu mwenyewe kuonyesha nia ya kuja licha ya kuwepo katika hatua za mwisho na baadhi ya makocha, alisema bosi huyo. Meneja wa habari wa timu hiyo Ahmed Ally juzi alizungumza hilo kwa kusema kuwa uongozi upo, haujaanza usajili na huo sio muda wake, tutaliongelea hilo muda ukifika. Kocha huyo anakumbukwa vizuri kwa kuwa aliongoza USM Alger msimu uliopita kuwafunga Yanga kwenye kombe la shirikisho Afrika na kubeba taji hilo. Pia kwa mujibu wa mtandao Transfermarkt, mkataba wa Benchikha ulitarajia kumalizika Oktoba 9 mwaka huu.